Naomba nikutoe kwa desturi. Yesu alipokutana na Mary akaambia Mary, umejulikana na tabia za dhambi za uzinifu, lakini ukijiunga nami Mary, nitatoa hiyo desturi kwako. Waliokuona mzinifu watakuita aposto, aposto. Tutahubiri injili pamoja. Nilikuwa na desturi, ninarauka asubuhi nikivua samaki, ninaingia kwa maji mpaka hapa, na Mungu akaniambia ninatoa desturi ya uvuvi, utavua watu wangu, unatoa kwa shetani unaniletea. Bartimayo hana macho, kila mmoja anajua ni kipofu. Hata Yesu akipita anapiga kelele, akisema kipofu toka. Walimkemea, Yesu akashikia. Ni nani huyo mnakemea? Nani huyo anauliza habari yangu? Nani huyo anapiga kelele? Wakasema kuna kakijana kipofu. Yesu akasema nimeitwa kwa ajili ya hao, ako kakijana muite. Ninahubiri injili nikitafuta ako kakijana. Ibada hii ni yako. Ibada hii ni yako. Usitoke hapa bila kubarikiwa. Ibada ni yako. Nilikujia wabaya sio wazuri. Muite Bartimayo. Akamuuliza, kijana, ninasikia unapiga kelele, wataka nini? Akasema nataka kupona. Akamwambia pona, pata macho. Bartimayo akasema I can see, I can see. Wakampeleleza, alifanya nini? Aliweka udongo kwa macho na mate. Wataka nini? Nataka kupona. Pona. That is all. Nilikuja wabaya. May the Lord be your destiny today. May the Lord change your life today. Kule ulikotoka, kama kuna giza yeyote, ukirudi nyumbani pita nayo, pita nayo, pita nayo, pita nayo. Wachawi watakutambua. Yaani mnafanya kazi Nairobi, lakini desturi yako ni kwamba ukija nyumbani unakuja usiku saa 6 na kutoka kwako ni saa 10 usiku. No one can see you daytime because ni desturi mchawi amekuwekea. Ukionekana mchana, hiyo siku utamaliza vibaya because umeonekana mchana. Ninakuroga kwa damu ya Yesu Kristo.